Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa kutoka viunga vya Yanga Sports Club inasema hivi: Yanga hatarini kumkosa Yacouba Songne msimu mzima. Unaambia kwamba Yacouba Songne ambaye kwa msimu uliopita 2020 2021 ndiye aliyekuwa top scorer ndani ya klabu ya Young African, sasa msimu huu huenda Yanga wakamkosa ni kwa sababu ya majeraha ambayo yalimkuta katika michezo iliyopita ya ligi kuu ya NBC Tanzania. Nitaomba nikusomea habari kamili, iko hivi: licha ya mafanikio makubwa ya upasuaji wa goti aliyofanyiwa kiungo Mbukinabe wa Yanga Yacouba Songne, imeelezwa kuwa kiungo huyo yupo hatarini kukosa michezo iliyosalia ya msimu kutokana na kuuguza jeraha hilo. Yacouba alipata majeraha hayo ya goti kwenye mchezo dhidi ya Ruvu Shooting kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo upasuaji yake ulifanyika Novemba 11 mwaka huu. Yacouba tayari amerejea nchini baada ya upasuaji huo uliofanyika nchini Tunisia na sasa anaendelea na taratibu nyingine za kusaidia uponaji wake wa jeraha hilo kabla ya kuanza mazoezi mepesi. Akizungumza na Champion Ijumaa kuhusu hali ya majeruhi wa kikosi chao, meneja wa Yanga Hafidh Saleh alisema, tunashukuru hali hiyo ya maandalizi ya kikosi chetu kuelekea mchezo wetu dhidi ya Mbeya Kwanza ni nzuri, ambapo kikosi kiko kambini kuelekea program maalum. Kuhusu hali za majeruhi, mpaka sasa majeruhi wote wamepona na wanaendelea na mazoezi pamoja na timu isipokuwa Yacouba Songne ambaye amerejea nchini hivi karibuni akitokea Tunisia alipofanyia upasuaji wa goti. Licha ya kwamba anaendelea vizuri, lakini kutokana na ukubwa wa jeraha alilolipata anaweza kukosekana kwa msimu mzima. Habari ndivyo ilivyo. Yacouba Songne, nikukumbushe kwamba mkataba wake umesalia miezi 6 na mwanzo majeraha yake ilidaiwa kwamba atakaa nje ya dimba miezi 3, so atatumikia Yanga miezi 3 pekee, lakini hadi sasa inadaiwa kwamba atakosekana msimu mzima kulingana na majeraha ambayo ameyapata kutokana na mchezo ambao nimekutajia ni kati ya Yanga dhidi ya Ruvu Shooting. So anaweza kaa nje ya dimba msimu mzima msimu huu. Je, na kama ambavyo tunafahamu kwamba mkataba wake umebakiza miezi 6 na atakaa nje ya dimba msimu mzima. Unahisi Yanga Sports Club watamuongezea mkataba au kupitia dirisha dogo wanaweza kavunja naye mkataba kisha kusajili wachezaji wengine? Utakuwa na maoni yapi kupitia posti hii, lakini pia na hiki kilichomkuta Yacouba Songne aliyekuwa top striker ndani ya Yanga kwa msimu uliopita? Share kwenye upande wa comment, comment section. See you next time. Bye bye.